Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kusikiliza, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kufahamu mambo mbalimbali ya siri ambayo kwa namna moja ama nyingine pasipo kuambiwa basi hauwezi kufahamu chochote. Leo nimeamua kukusogezea kitu ambacho kitakushangaza, lakini ni ukweli 100%. Nimekusogezea ili uweze kufahamu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuonekana kwamba ni rahisi kuvipata, lakini sio rahisi kuweza kuvipata. Hii imeweza kumtokea Alikiba baada ya kuweza kupelekwa Freemason pamoja na Harmonize. Natumaini tuliweza kuona picha ambazo Harmonize pamoja na Alikiba waliweza kupiga picha wakiwa kwenye ndege. Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya hatua ya kuweza kumpeleka Freemason ili waweze kumkubalia na pia mziki wake uweze kufanya vizuri. Tunafahamu wazi kwamba Alikiba ni msanii mzuri, lakini kuna vitu ambavyo hajavifanya, ndio maana hajafika kimataifa zaidi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu ni sababu gani ambayo imeweza kupelekea mpaka Alikiba kutoweza kukubaliwa na Freemason kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo ziweza kupelekea mpaka kuweza kuondolewa katika chama hicho cha Freemason baada ya kupelekwa na Harmonize. Harmonize aliweza kupeleka Alikiba Freemason, lakini Freemason waliona Alikiba ana viwango au astahili kuwa katika chama hicho. Sababu ya kwanza ambayo ilipelekea mpaka Freemason wakaona kwamba Alikiba astahili kuwa katika chama hicho ni kwamba ni mtu ambaye anaonekana ni mtu ambaye anafuata misingi ya dini. Ukimtazama Alikiba hata katika staili yake ya kuimba ni staili fulani ambayo aweze kuimba nyimbo ambazo tofauti na mahusiano ya kawaida. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo ilipelekea kufanya Alikiba aweze kuondolewa katika chama hicho cha Freemason na siweze kumkubalia kwa sababu ya hiyo sababu mojawapo. Na pia sababu nyingine ni mtu ambaye hapendi kufanya kiki kwa sababu kuna kiki nyingine zinaweza kufanyika ambazo kama kujizalilisha. Mfano tuliweza tukumbuke wazi kwamba Diamond alishawahi kuvaa kikuku, pia Diamond alishawahi kuvua kwenye stage na kubaki na boxer. Kwa hiyo yeye Alikiba hawezi kufanya hizo kiki za kuweza kujizalilisha. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo iliweza kupelekea Freemason wakaweza kumtoa na kudai kwamba hakizi viwango ambavyo vinastahili ili aweze kuwa katika chama hicho. Na sababu nyingine ni kwamba anajeuri. Alikiba ni mojawapo ya watu au ni mojawapo ya wasanii ambao wanajeuri, hata akiwa anazungumza na watu anaonekana anadharau, kudharau watu, na pia ni mtu ambaye anaonekana kwamba ni mtu ambaye anajiona kwamba amefika. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo iliweza kupelekea Freemason waweze kumuondoa katika chama hicho na kudai kwamba yeye ni mtu ambaye hajiongezi na pia ni mtu ambaye hana dharau kwa watu mbalimbali, kwa sababu hata unapoingia Freemason kuna watu mbalimbali ambao wana makampuni makubwa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo lazima uweze kuwafuata na kuwanyenyekea ili waweze kukupushi na kuweza kukufanya uwe maarufu zaidi, kwa sababu watu ambao wapo Freemason ndio watu ambao wameshikilia dunia kama vituo mbalimbali vya redio ni vikubwa. Kwa hiyo hali hiyo unapokuwa chini yao na pia ukawanyenyekea, ni rahisi zaidi kuweza kutoboa zaidi na kuwa maarufu zaidi kama Diamond Platnumz au kumzidi Diamond Platnumz moja kwa moja. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea Alikiba aweze kuondolewa katika chama hicho. Na pia sababu nyingine ambayo iliweza kupelekea Alikiba kuweza kuondolewa katika Freemason ni kwamba ni mtu ambaye anatesa wanawake, yani kama tunafahamu kwamba Alikiba ishakuwa mwanamke, lakini waliachana kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanaingiliana katika swala la familia. Ni kwamba anaishi na ndugu zake pasipo kufata misingi ya familia yake yeye mwenyewe ambayo ameianzisha. Kwa hiyo hali hiyo pia ni sababu mojawapo ambayo iliweza kupelekea asiweze kufuata au asiwe na vigezo vya kujiunga na Freemason. Kwa hiyo ndizo sababu kubwa ambazo zinaweza kupelekea Freemason waweze kumuondoa na wasiweze kumkubalia baada ya kumpeleka Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize ni mojawapo ya watu ambao pia wanafanya vizuri katika sanaa ya muziki na pia ni mojawapo ya wasanii ambayo wanafanya vizuri katika kipindi ambacho alikuwa Wasafi, kwa sababu sasa hivi tunaona wazi kwamba japokuwa na Konde Gang, lakini tunaona kwamba ni tofauti na zamani jinsi ambavyo alikuwa yupo vizuri zaidi, lakini kutokana na hiyo ni kwamba alikuwa anajitenga ili aweze kuendeleza majeshi yake, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba kuna masharti mengine ambayo Harmonize hajayafuata, na ndio maana hao ndio sababu kubwa Ambayo inapelekea kuweza kushuka kimziki pasipo wengine kufahamu kwamba kuna sababu kubwa ambazo zinapelekea nyuma ya pazia inayopelekea Harmonize kuweza kutofanikiwa na kuweza kubaki nyuma pasipo kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea Harmonize asiweze kuendelea zaidi, ijapokuwa alikuwa amempeleka Alikiba ili au inaonekana kwamba alikuwa amempeleka Alikiba ili aweze kumzidi Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu wazi kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ni msanii au toka miaka 10 iliyopita bado ni msanii mkubwa na pia anaendelea kuwa msanii mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye anafuata misingi au masharti yote ambayo ameweza kupewa na Freemason. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kweli wa yote ambayo yanaendelea katika chini ya kapeti. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu hayo mambo na pia hakikisha uweze kujua kwamba huu ndio ukweli ambao nimeweza kukupatia ili uweze kujua kwa nini Alikiba aendelee katika sanaa ya muziki na pia kwa nini Alikiba timu yake ya King Music haiendelee, wasanii wanabaki vile vile kama wasanii wengine ambao ni underground, ijapokuwa wapo katika timu kubwa lakini au wapo katika lebo kubwa, lakini hawafanyi vizuri kwa sababu hawapo katika chama hicho cha Freemason. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu ukweli ambao unaendelea kwamba Freemason waliweza kumkataa Alikiba, ndio maana Alikiba sasa hivi afanyi vizuri katika sanaa ya mziki, na pia japokuwa ni msanii mkubwa wa Tanzania, lakini ukienda nje ya nchi hawamjui wengine, ni kwa sababu hafanyi au alikataliwa na Freemason kuweza kufanya mambo ambayo itangemfanya awe maarufu zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu ukweli ambao umejificha kwamba Harmonize aliweza kumpeleka Alikiba ili awe maarufu zaidi, lakini ni kwamba Freemason iliangalia vigezo wakaona Alikiba ana vigezo ambavyo vinastahili kuwa katika chama hicho cha Freemason. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua ukweli ambao ulikuwa umejificha ili watu wengine wasibaki na ukakasi au uwe unafahamu ukweli kwamba wa Freemason walimkataa Alikiba kwa sababu ya kutoweza kufuata masharti ambayo au wasingeweza kufuata masharti ambayo angeweza kupewa, kwa sababu nimeweza kutajia masharti ambayo walihisi kwamba Alikiba hawezi kuyafuata, na pia ni mmojawapo ya watu ambao wapo hivyo hawezi kubadilika. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu huo ndio ukweli ambao umefanya Alikiba kubaki pale pale pasipo kuendelea kimziki na pasipo kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafahamu ukweli na pia hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kutoa maoni yako, na pia hakikisha unatoa maoni yako. Je, kwa upande wako unaona ni sahihi kile ambacho ameweza kukifanya Alikiba na au unaona amekosea au unaona kwa upande wako unaona ni maarufu zaidi? Toa maoni yako, lakini hakikisha unashare video hii ili watu wengine waweze kujua kwamba Alikiba hajafanikiwa kwa sababu ya kuweza au kutoweza kufuata misingi ya Freemason. Hakikisha unabonyeza neno subscribe na pia share video hii. Asante.